Sababu tano zinazofanya mwanamke iwe rahisi kuambukiza magonjwa ya zinaa kuliko ugonjwa wa UKIMWI. Ni vizuri zaidi kuweza kutambua kwamba kama mwanamke ana magonjwa ya zinaa pamoja na UKIMWI, ni rahisi sana kuweza kuambukiza magonjwa ya zinaa kuliko UKIMWI. Kwa hiyo nimeweza kusogezea sababu ambazo zinapelekea mwanamke iwe rahisi kuweza kuambukiza magonjwa ya zinaa kuliko UKIMWI. Sababu ya kwanza ni msuguano kati ya muhogo wa mwanaume na kitumbua cha mwanamke. Katika msuguano ule katika kitumbua cha mwanamke, kama atakuwa na magonjwa ya zinaa, huwa kuna vidonda ndani ya kitumbua. Kwa hiyo ule msuguano utafanya wewe mwanaume uweze kupata magonjwa ya zinaa kwa urahisi zaidi. Kwa sababu kusuguana, unaweza kufanya mapenzi na mwanamke ambaye ana UKIMWI na usipate. Kwa hiyo katika magonjwa ya zinaa, hii ni mojawapo ya sababu ambayo inaweza ikafanya mwanamke mwenye magonjwa ya zinaa kuweza kuambukiza mwanaume kuliko kuambukiza UKIMWI. Na pia sababu ya pili ni sababu ya majimaji kutoka ndani ya kitumbua cha mwanamke. Hii ni kwa sababu mwanamke anapokuwa na magonjwa ya zinaa kuna vidonda ambavyo vinatoa majimaji. Kwa hiyo hali inayofanya unapoingiza muhogo alafu yale majimaji yakagusana na muhogo, hii itakuwa ni sababu mojawapo ambayo itapelekea kuweza kupata magonjwa ya zinaa. Na pia sababu ya tatu ni sababu ya bakteria ambayo inatokana na magonjwa ya zinaa, kwa sababu kuna bakteria ambayo wanasababisha kupata magonjwa ya zinaa. Kwa hiyo wakati unapokuwa unafanya mapenzi, ule mwingiliano utapelekea kuweza kupata bakteria ambayo itapelekea au ambazo zitapelekea kuweza kupata magonjwa ya zinaa. Na pia sababu ya nne ni sababu ya damu inayotoka ndani ya kitumbua yani iliyoambatana na magonjwa ya zinaa, kwa sababu mwanaume anapokuwa ameingiza muhogo, mwanamke kama ana magonjwa ya zinaa, kwa sababu ndani ya kitumbua kutakuwa kuna vidonda. Kwa hiyo unapokuwa una pump ile damu inapotoka ikagusanisha na muhogo, ni rahisi sana kuweza kupata magonjwa ya zinaa kuliko UKIMWI. Kwa hiyo ni mojawapo ya sababu ambayo inapelekea mwanamke iwe rahisi kuweza kumwambukiza mwanaume magonjwa ya zinaa kuliko UKIMWI. Na pia sababu nyingine ya mwisho kabisa ni sababu ya ule nani ni sababu ya mwingiliano wa kutumia, yani sababu ya maji, yani muhogo kugusa maji ambayo yanatoka kwenye kitumbua yanayofanana manjano. Ni muhimu sana kujua kwamba kunapokuwepo ule mwingiliano wa muhogo na kitumbua wakati wa kufanya mapenzi, mwanamke kama ana magonjwa ya zinaa huwa anatoka na majimaji ya manjano. Kwa hiyo yale majimaji yanapogusana na muhogo, basi inakuwa ni sababu mojawapo ya kuweza kupata magonjwa ya zinaa kuliko kuambukizwa UKIMWI. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kujua kwamba ni rahisi sana kuweza kupata magonjwa ya zinaa kwa mwanamke kama atakuwa na magonjwa ya zinaa au na pia kama atakuwa na UKIMWI, ni rahisi kuweza kupata magonjwa ya zinaa kuliko kupata UKIMWI kwa hizi sababu ambazo nimeweza kuzitaja. Kama unahitaji kupata ushauri au video za kufanya mapenzi, hakikisha unanicheki WhatsApp kwenye namba 0713728736. Naitwa Isaac.